Good morning Tanzania, karibu sana na huu ni wasaa mwingine ambako tunakwenda kuyapitia yale yaliyopewa kipaumbele katika magazeti yetu, gazeti Daily News pamoja na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini kabla tujaelekea kuyaangazia magazeti haya na yale ambayo yamepewa kipaumbele katika kurasa wa mbele na kurasa za nyuma, nikukumbushe kuwa unaweza kuyasoma magazeti yetu haya pendwa kabisa mtandaoni popote pale ulipo ndani ya mipaka ya Tanzania, hata nje ya mipaka ya Tanzania, kwa vifurushi vya gharama nafuu kabisa ambavyo wewe mtazamaji wa kawaida kabisa na Mtanzania wa kawaida unaweza kuvimudu kabisa. Vifurushi hivi vinakujia kwa package ya wiki, ya siku, lakini pia ya mwezi na kuna ile ya mwaka mzima, ambavyo hivi vyote vinakuja na gharama nafuu kabisa. Lakini pia tufuatilie katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii, yani Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Kuna mengi tunayoweka huko, zile breaking news na story nyingine nyingi utazikuta huko. Lakini habari zaidi na kwa undani, hakikisha unatufuatilia katika website zetu ile ya Habari Leo, Spoti Leo pamoja na Daily News. Sasa tukianza kwa kuangazia magazeti yetu yale yaliyopewa kipaumbele, mimi naitwa Tagato James Tagato, na acha tuanze na gazeti la Daily News katika ukurasa wa mbele. JPM kuelekeza nguvu kwenye viwanda vilivyokufa, ukurasa wa 3 na undani wa habari hiyo. Shein yaonya wavuruga amani, hiyo ni nyingine pia ambayo utaisoma. Lakini NEC yaongeza muda wa kuwaapisha mawakala wa uchaguzi, ukurasa wa 3 na undani wa habari hiyo. China yataka Tanzania isiingiliwe kwenye uchaguzi, hiyo ni nyingine pia ambayo utaikuta katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Daily News. Lakini katika ukurasa wa nyuma ambako huko habari za burudani pamoja na michezo ndo zinapewa kipaumbele, basi mtihani wa kwanza kwa Kaze, Sven naye ana kibarua, utaisoma vizuri kabisa. Azam wa wota ubingwa, hiyo ni nyingine pia. Lakini La Liga kutafuta vipaji Tanzania, hiyo ni nyingine pia. Tumerejea asema Sosha baada ya ushindi wa hapo jana. Sasa tukihamia katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika ukurasa wa mbele JPM kufufua viwanda Moshi, ukurasa wa pili una undani wa habari hiyo. China yataka uchaguzi Tanzania kutoingiliwa, ukurasa wa pili pia una undani wa habari hiyo. JKCI yawa kitivo cha ubingwa wa moyo, ukurasa wa 15 utaisoma kwa undani kabisa habari hiyo. Viongozi wa dini kufunga siku 3 kuombea amani, ukurasa wa pili una undani wa habari hiyo. Simba Yanga vitani nafasi ya pili, ukurasa wa nyuma umebeba habari hiyo kwa ukubwa kabisa. Azam yapania kubadili historia, lakini Maua Sama adai hajawahi kujutia mapenzi. Hizo na habari nyingine nyingi, basi hakikisha unajipatia nakala ya gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lakini pia gazeti la Daily News, na utasoma habari nyingine nyingi ambazo tumekuwa tukikuandikia katika magazeti yetu. Nikukumbushe tena kupakua app ya TSN, hii itakuwezesha kuyasoma magazeti haya ukiwa tu na kifaa chochote ambacho kinaruhusu internet, hasa hasa simu yako ya mkononi, basi utaweza kusoma magazeti haya kwa uzuri kabisa kwa vifurushi vya bei nafuu, kifurushi cha siku, cha wiki, cha mwezi na hata kile cha mwaka. Naitwa Tagato James Tagato.